Bwana, session ya mwisho kabisa ya maandalizi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar imalizika hapa kwenye nyasi za Kaitaba, uwanja wa nyumbani wa Kagera Sugar. Mimi sitaki kuambia mengi sana kuhusu session ilivyokuwa. Langu nataka kujuze hapa ni mwitikio mkubwa ambao mashabiki wanachama Young Africans wameitikia fursa ya kuja kushuhudia mazoezi ya mwisho ya timu yao kuelekea mechi ya kesho. Ni jambo ambalo huwa haitokei mara nyingi, lakini leo limetokea kwa sharti moja tu la wanachama kujisajili na kuja pale getini ukiwa na kadi yako. Ukiionyesha tu unaingia ndani kushuhudia mazoezi ya mwisho ya timu yako. Na niwaambie wanachama Young Africans kwenye mikoa mingine, zoezi hili ni endelevu. Ukija kwenye mkoa wako siku moja kabla ya kwenda kwenye mechi, training ya mwisho, utapata fursa ya kuona timu yako ikiwa inacheza. Lakini fursa hiyo utaipata kwa kulipia kadi yako ya wanachama. Sio uwe na kadi, lipia ada yako. Ukishalipia ada yako, system yetu ya Kilinet itakutambua kama huyu ni mwanachama hai na yuko active, utakuja kushuhudia. Imagine leo kuna watu leo wamemuona Joseph Gedi kwa mara ya kwanza live akiwa kwenye mazoezi kabla ya kusubiri uondo wa siku ya kesho. Inaweza kuwa fursa kwenye mkoa wako, inaweza kuwa fursa wakati mwingine Yanga inapokuja kucheza kwenye uwanja wa ugenini. Jiandae sasa, jiandikishe, lipia kadi yako ya wanachama uwe active. Lakini kwa wewe ambaye unataka kupata habari exclusive za Young Africans, mahala pa kwenda kupata hiyo habari ni sehemu moja tu, kwenye app ya Young Africans, Yanga app, kwa shilingi 2000. Ukilipa 2000 yako, maana yake umejifungulia fursa kuwa wa kwanza kupata habari moto moto za klabu yako. Achana kuokota matango pori mtandaoni. Hii 2024 tumeshakataa. Tumewekeza nguvu, akili kwenye application kuhakikisha mwananchi unapata habari sahihi na kwa wakati sahihi.